Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia worldwide. So unachotakiwa kufanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, kitu ambacho kimeweza kuhappen, moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvisema Karima Story ni kwamba halafu waandishi mmemfuata mzee Abduli peke yake, siwaoni mkimfuata na mama Dangote kumuuliza haya maswali au mnamuogopa? E bwana, ni kauli yake Karima Story, na akimaanisha kitu kwamba watu wengi wamekuwa wakimfuata mzee Abdul, lakini watu wengi wamekuwa wakimwogopa mama Dangote, na watu kusema kwamba inawezekana akiwa wanamuogopa mama Dangote. So kitu ambacho pia aliweza kuposti Karima Story pia ni kuhusiana na kumbusho Delson Kagine, ambapo aliweza kusema kwamba kuna maswali yanafikirisha sana. Umenielewa? Anafunguka na kusema kwamba kuna maswali yanafikirisha sana, lakini kwa kwanza kwa kusema kwamba alikataa mimba kuwa si yake. Umeona? Kwanza swali la kwanza, alikataa mimba si yake. Alafu akaendelea kusema mzee Abduli akampeleka mama Dangote hospitali akakubali kupelekwa. Sijui tunaelewana. Yaani mtu huyo huyo anakataa mimba si yake, lakini pia mtu huyo huyo anampeleka mama Dangote hospitali akakubali kupelekwa. Lakini pia swali lingine akasema mzee Abduli akampa jina Abduli na mama akakubali. Mzee Nyange alikuwa wapi? Sasa hapo ndio maswali ambayo hayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Hayo ndio maswali ambayo yamekuwa yakiumiza sana watu vichwa na kushindwa kuelewa which is which, kipi ni kipi, kwa sababu kila kitu kimekuwa kikionekana kikitataniza sana na kila mmoja akiwa haelewi kabisa kitu gani ambacho kimekuwa kiendelea kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia na baba yake, kwa sababu kila kitu kinaonekana kikiwa very very hakieleweki kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. So bwana, kitu hiki hapa kusema za ukweli ni kikubwa sana, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja lazima ajue tu kwamba hii dunia kweli ina vitu vingi sana ambavyo wewe kama wewe usipokuwa makini basi vinaweza pia kukupeleka pabaya sana, na usiweze kuelewa kwamba wapi upite, upite kushoto, upite kulia, upite kaskazini, upite mashariki, kwa sababu kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wa Diamond Platnumz na Mzee Abdul basi kimekuwa cha utata sana, kwa sababu tumeona kabisa kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea kati ya Diamond Platnumz na Mzee Abdul. Vitu vingi vikaweza kutulizwa, lakini pia kila kitu kikaendelea kutokea. So kitu hiki hapo unaweza kuona kina ukubwa kiasi gani na unaweza kuona kinaweza kuleta madhara kiasi gani. So bwana, pia kuna maswali mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, na hapo ndipo ambapo utaona kuna sintofahamu nyingi sana kati ya baba wa Diamond Platnumz, na kila mmoja amekuwa haelewi kabisa kitu ambacho kipo kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Mzee Abdul, lakini pia kwa upande wa Mama Diamond Platnumz, kwa sababu yamekuwa akizungumzwa maneno mengi sana na kila mtu amekuwa akiongea vitu vingi sana kutokana na situation nzima ambayo imekuwa ikitokea. So kwa upande bwana wa Diamond Platnumz amekuwa akijiuliza, lakini amekuwa hataki kuongea chochote kile. So hatujui kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya familia mpaka sasa hivi, bali kila mmoja anaonekana kuwa cool. Kwa upande wa Diamond Platnumz akionekana akiwa cool, lakini pia hataki kuongea chochote kile. Lakini mpaka sasa hivi pia Mama Diamond Platnumz ameonekana kutotaka tena kuendelea na story hii hapa, bali ameendelea kufanya mambo mengine kwa sababu anaona kama vile maneno yamezidi kuwa mengi sana. E bwana, siku zote tunajua kabisa Bongo Dar es Salaam hii hapa Bongo Nyoso hakunaga jambo dogo hata kidogo. Chochote kile ambacho kingeweza kuhappen basi kingeweza kukuzwa na kingeweza kuongelewa kwa ukubwa wowote ule ambao mtu yote angeweza kuamua kuongelea, kwa sababu Kila mmoja anatambua the way ambavyo Diamond Platnumz alivyokuwa mkubwa, na stori nyingi lazima ambazo zingemhusu Diamond Platnumz lazima zingekuwa popular na zingeweza kutazamwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz tunamjua kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kupata chochote kile na wangeweza kuleta kila kitu ama situation yoyote ile ambayo ingeweza kutokea kwa upande wake. So bwana, mtu kama Diamond Platnumz tunajua kabisa akiwa anamiliki Wasafi TV, lakini vitu vingi sana amekuwa akimiliki yeye hapo, lakini pia utashangaa kwamba kuona watu wameenda far away na mpaka kuibadilisha Wasafi TV na kuita Nyange TV. Kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimeweza kushtua watu na watu wakionekana kweli wapo serious na jambo hili hapa kabisa. So bwana, kama vile kwa sasa hivi kila mmoja amekuwa akizidi kuona ule ukweli ambao umekuwa ukihappen katika familia ya Mama Diamond Platnumz, lakini familia ya Diamond Platnumz ukianzia Esma, ukianzia Diamond Platnumz mwenyewe, ukianzia Mama Diamond Platnumz mwenyewe, unaweza kuona tabia zote ambazo zimekuwa zikihappen kwa watu hawa hapa. So bwana, kuna siri nzito sana na kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kutokea kati ya familia ya Diamond Platnumz. Unaweza kuona there are a lot of things ambazo zinakuwa zinaendelea kweli kweli, na kitu hicho hapo unaweza ukakiona mwenyewe na unaweza ukakiamini mwenyewe kabisa. So bwana, unaweza kuona jinsi gani ambavyo Esma sasa ameweza kuanikwa na kila kitu kimeweza kukaa sawa na kila kitu kimeweza kujulikana the way ambavyo Esma yeye yupo na connection ile ambayo ipo kati yake yeye na Mama Diamond Platnumz, lakini pia connection ambayo yupo nayo yeye hapo na Diamond Platnumz. So unaweza kuona kila kitu ambacho kipo na kila kitu ambacho kimeweza kutokea. Ni very very sensitive issue ambayo haitakiwi kubezwa hata kidogo. So bwana, H Baba ni mmoja kati ya watu ambao siku zote tunajua kabisa wana hate kwa upande wa Diamond Platnumz, na kama hapa utaweza kuona pia kitu ambacho ameweza kukiongea, kusema za ukweli, ni kitu ambacho kina mantiki kwa upande wake, kwa sababu hata kama mtu kweli atakuwa hampendi mtu, lakini sehemu ambayo anaonekana kuongea ukweli na kufata ukweli, basi inatakiwa apewe haki yake ile pale ya kufata ukweli ule pale, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana wazi kabisa kwa upande wa H Baba kwamba kuna kitu fulani hivi special amekuwa akikiongea na kikiwa na mantiki ndani yake, na ndio maana ameamua kuongea hivyo, kwa sababu unajua siku zote bwana, mtu kama H Baba ni mmoja kati ya watu ambao pia ni wakubwa na ni mmoja kati ya watu ambao ni legendary katika mziki, so hauwezi ukamchukulia poa tu hivi hivi na ukamwona maneno yake ambayo anaweza kuongea yakaambatana na bifu na nini, lakini pia H Baba ni mmoja kati ya watu ambao angeweza kuongea na kitu kikaeleweka sana na pia akawa na maana na kitu ambacho amekuwa akikiongea. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukufungukia hapo? Nimeweza kuongea vitu vingi sana ambavyo kama utakuwa umeelewa basi utakuwa umeelewa sana, lakini pia unaweza kuandika chochote, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani hivi ambayo ni ya kueleweka, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.